Na endapo unaungana nasi, tuko katika jumba la Aberdare katika hili jengo la KICC tayari kuweza kuendesha mjadala wa maamuzi mwaka 2017 tukiangazia masuala muhimu kama ya tarehe 8 mwezi wa 8. Je, tuko tayari kuweza kuwa na uchaguzi wa huru, haki na amani? Niko na Nimrod Taabu, niko naye pia Jane Ngoiri na niko na Wakenya wazalendo ambao wako tayari kuweza kuchangia katika safari yetu muhimu. Katika jopo langu kwa tuko na wageni watatu, lakini mmoja hajafika hadi kufikia sasa ambaye ni msemaji wa polisi, lakini tuko naye mwenyekiti wa Tume ya Utangamano na Uwiano ya Kitaifa Francis Ole Kaparo, karibu sana katika Maamuzi mwaka 2017, na niko naye daktari ambaye ni kamishna kutoka tume ya IEBC Roseline Akombe Kwamboka. Na moja kwa moja nitakuja kwako, ni kwamba hii IEBC ina uwezo, ina nguvu za kuzuia mgombea kutoshiriki katika uchaguzi kwa sababu anaandamwa na tuhuma za maadili?
Asante sana na asante sana kwa kunipa ruhusa ya kuja hapa leo. Pengine ningeanza kwa kuomba radhi, mnipatie kuia radhi kwa sababu Kiswahili changu kibaya sana. Kwa hivyo nitajaribu tu kuongea na nikichanganya Kizungu kidogo, msije mkaseme IEBC haijui kazi yake.
Naam.
Unajua mambo ya kuangalia ku clear candidates ambazo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiangalia mambo ya integrity na mambo ya leadership, kuona kuwa wale ambao wanawania hivyo viti wametimiza yale matarajio yaliyoko katika katiba yetu. Ukweli ni kuwa IEBC haina uwezo peke yake kujua kama mtu ametimiza ama hajatimiza. Lazima tufanye kazi na agencies zingine ambazo ziko na huo uwezo. Na wakati Chairman Chebukati alianza kazi na wakati wote tulianza kazi katika tume ya huru ya IEBC, tuliestablish kitu wanaita Chapter 6 Working Group ambayo ilileta haya mashirika tofauti ambayo yako na uwezo wa kuangalia mambo ya leadership and integrity ili kutusaidia sisi kumaliza kuona kama
Naam. Naam. Kwa kifupi nitakuuliza swali moja. Ikiwa IEBC watapata ushahidi wawaletea IEBC, mna nguvu za kuweza kumsimamisha mtu asiende katika uchaguzi?
Katiba imetupa hiyo nguvu. Katiba imetupa hizo nguvu za kuweza kuangalia na kubaa wale ambao hawajatimiza.
Mwapa hizo nguvu. Naam, Nimrod Taabu, nafikiri umeweza kusikia kwamba anasema endapo IEBC watamaliza ushahidi wao, uwe ushahidi wa uhakika wakipewa, hakuna atakayekwenda katika uchaguzi mkuu kama anaandamwa na hoja za maadili.
Lakini pengine ningeongeza kuwa lazima iwe kuwa hizo kesi ni kesi ambazo zishafanywa na EACC, zimepelekwa kotini, zimemalizwa kutoka kotini na hakuna kitu kinachoendelea kwenye koti.
Na ndio tutaweza kuwapa wananchi fursa, maana ukiangalia kwamba kwenda kotini ziangaliwe, zichunguzwe, muda tulionao, je, zitafika kweli?
Naam. Bila shaka na pengine kufuliza tu kwake yeye daktari, swali ambalo ningependa kumuuliza kutoka hapa nilipo ni kwamba mchana wa leo vile vile tulikuwa na wageni ambao tukajadili swala hili hili kuhusu maadili na vile vile uadilifu, japo wengine kesi zao zinaendelea, wengine kesi zao zilitupwa. Vipi mnaweza kuhamasisha wananchi haswa wapiga kura kwamba ni muhimu, ikizingatiwa kwamba hakuja kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwaelimisha wapiga kura na wananchi kwa jumla kuhusu kuwapigia kura vigogo ama viongozi ambao wana maadili na uadilifu? Vipi mtatumia nafasi hii hadi Agosti kuwaelimisha wapiga kura?
Unajua, kuelimisha wapiga kura ni kazi sio ya IEBC pekee, lakini ni pia ni kazi ya agencies zingine zote. Sisi kazi yetu imekuwa ni kuangalia na kuangalia carefully wale ambao makaratasi yao yameletwa, kuensure kuwa hayo makaratasi kama hayajahitimu hatuwapitishi hao watu. Lakini shida ambayo nimesema mwanzoni ni kuwa majina tumepewa, mliona tulipewa majina after tumemaliza process zetu za nomination. Na hiyo ndio ilileta shida in terms of kuangalia kuensure kuwa hatuwapitishi watu ambao wako na shida. Lakini tumepanga njia tofauti za kuelimisha Wakenya na tunatarajia kuwa vyama vingine kama civil society zitaingia ndani kuelimisha Wakenya ili wakague kabla ya kuchagua. Lakini hiyo kazi ya kuelimisha Wakenya jinsi ya kukagua leaders kabla ya kuchagua, hiyo ni kazi ya civil society and other actors. Kazi yetu kama IEBC ni kuwaelimisha Wakenya jinsi ya kupiga kura, kuwaonyesha Wakenya kuwa ukiwa umepewa hii karatasi, hivi ndivyo unafaa kupiga kura, usipigie watu wawili. Hiyo ndio elimu ambayo sisi kama IEBC tunaweza patiana. Lakini hiyo nyingine ambayo ni advocacy ambayo mmezaambia Wakenya kuwa usimpigie huyu kura kwa sababu hakuna hizi hitilafu, hiyo ni kazi ya civil society, hiyo ni kazi ya other agencies.
Naam, na labda tu kuongezea sasa, ningependa kumuuliza Bwana Kaparo, kila siku mnasema kwamba mtakamata watu ambao wanatamka matamshi ya uchochezi. Kila siku mnasema tutafanya, tutafanya, tutafanya. Hakuna mtu mpaka wa leo ameweza kukamatwa, na wengi wanauliza kwa nini tuwe na tume hiyo yako unayoongoza,
Kwanza unasema uongo ya kwamba hakuna mtu amekamatwa. Hiyo ni uongo. Wengi wamekamatwa. Hata wewe umetangaza wale Pangani 6, kwani hawakukamatwa?
lakini wakaachiliwa.
Sikiza, swali lako ni kwamba hakuna mtu amekamatwa. Watu wamekamatwa, na wakishakamatwa hupelekwa kotini. Koti haiendeshwi na NCIC, inaendeshwa na mahakama. Hawa ndio wana uwezo wa kuamua kama mtu anakosa ama hana kosa. Sisi tumelalamika kama NCIC kwamba inachukua muda mrefu kushughulikia kesi ya wale wachochezi. Inachukua muda mrefu. Kuna kesi zilipelekwa mahakama kabla uchaguzi uliopita na mpaka leo hazijakamilishwa. Tumelalamika. Kuna kesi zingine ambazo zimekwisha pelekwa pale, zimekwisha fanywa uamuzi, hatujatosheka nayo, tumefanya appeal. Lakini mjue pia ya kwamba prosecution haiko mikononi mwangu, haiko mikononi ya NCIC. Prosecution iko mikononi ya Director of Public Prosecution. Kazi yetu ni kuwapatia ushahidi ile ambayo tunaweza kupata, na tuna changamoto nyingi kupata ushahidi huo. Ushahidi mwingi tunaopata tunapata kwa clips ya mikutano ambayo wanasiasa wamekwisha hudhuria na wamezungumza jambo fulani, na tunapata kwenu nyinyi waandishi wa habari, mnatutumia na tunafanya uchunguzi, lakini ndio tupeleke koti huyo anayeshukiwa kufanya kosa, lazima tupate mtu ya kuthibitisha kwamba mimi ndiyo nilinasa sauti hii na sauti hii ni ya huyu bwana ama huyu mama. Lakini nyinyi waandishi wa habari hamtaki, sema sio, haiambatani na taaluma yetu. Taaluma yetu hatuwezi kutoa habari tuliyopata kwa njia yetu ya utangazaji. Hiyo ni moja.
Nafikiri tutakuja kwako kwa kirefu Bwana Francis Ole Kaparo baada ya muda usio mrefu, tutakwenda mapumzikoni, alafu tukirudi utaniwia radhi, tukirudi utatueleza kwa kirefu zaidi kuhusiana na wanaendelea. Francis Ole Kaparo kwa ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano anajaribu kuweza kueleza changamoto ambazo wanazopitia, lakini naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili. Unapoona ni kiti ambacho kwa kweli kwa kinatakana kikaliwe na msemaji wa polisi Charles Owino ambaye hajafika hadi kufikia sasa, lakini kama atafika tutaweza kumpa nafasi ya kuweza kuendeleza mjadala kwamba polisi wameweza kujiandaa vipi kuhakikisha kwamba kuna usalama wakati wa kampeni na pia baada ya uchaguzi. Lakini endapo unajiunga nasi hivi sasa, tuko naye mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano Francis Ole Kaparo, tuko naye pia vile vile hapa Roseline Akombe ambaye ana kamishna kutoka tume ile ya IEBC, na tuko na Wakenya Wazalendo Nimrod Taabu na Jane Ngoiri kufanikisha maamuzi mwaka 2017. Kabla tuende mapumzikoni, ulikuwa unaeleza kuhusu changamoto zilizopo, na mimi nitakupa nafasi uweze kueleza na utuambie kwamba ulisema kwamba huku kuna pendekezo la kupata kamera za siri na vifaa vya kunasa sauti. Je, ulipata ama bado haujapata?
Well, nimepata na nimepeana. Kwa hivyo ziko kwa kila kaunti Kenya. Nilikuwa nataka kuwaelezeni changamoto ambayo ilitusumbua hapo mapema ni kule kukosa ushahidi ya kwamba mimi ndio nilichukua picha hii na mwenye kuzungumza ni huyo ako kotini. Sisi tumefanya bidii kujaribu kurekebisha mambo hayo. Kwa kila kaunti tumeandika cohesion monitors wawili, lakini sio hawa peke yao.
Registrar of Political Parties ameajiri wengine kiasi, UNDP pia wameajiri, Interfaith Organizations wameajiri, Civil Society wameajiri pia, wote wanafanya kwa pamoja. Kwa hivyo hivi sasa sisi tutakuwa na watu kule mashinani ambao wanaweza kutoa ushahidi ya kwamba haya mambo yamefanyika. Zaidi ya hiyo, kati ya mwaka wa 2013 na hivi leo tumetrain zaidi ya polisi 2,000 kwa hate speech, incitement to violence and other offenses related to elections. And they are in the field right now in every constituency. There are officers who are trained. We have provided additional equipment just last week. Body-worn cameras that are invisible. 47 of them, one per county. And this, oh, lugha ya Kiswahili, tumepeana kamera ambayo mwenye kuitumia anafaa kwa mwili, hauwezi kuiona.
Nafikiri ingekuwa vyema ukitumia lugha ya Kiswahili. Naam.
Na ni kamera ambayo inaweza kuchukua sauti kwa pahali mrefu, radius ya mita 200. Sijui kama hii yenu inafika hiyo radius ya mita 200. Tumekwisha nunua voice recorders 290, kila constituency voice recorder moja. Tumekwisha nunua camcorders kiasi na tumepatia polisi pamoja na wale monitors wetu. Tumetrain hawa pamoja, na bahati mbaya spokesman wa polisi hayuko, lakini naweza kuzungumza kwa niaba yake kwa sababu tumefanya pamoja. Wale cohesion monitors wa organization zote wanafanya kazi pamoja na polisi.
Labda nafikiri Bwana Francis Ole Kaparo, kwa sababu hawa ndio ambao wameweza kuletewa hivyo vifaa na tuko nao hapa Wakenya ambao watakuwa wameweza kusubiri kujiuliza, je, kuna vifaa gani? Na wameweza kusikia idadi hiyo, ingekuwa vyema wapewe nafasi pia wa Wakenya ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na yale waweza kuzungumza, alafu tuendelee na mjadala wa maamuzi mwaka 2017.
Ndio, lakini ningetaka pia kusema shida za social media.
Tutakuja kwako baada ya kuzungumza na Wakenya, kwa hiyo tuwape nafasi Wakenya.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla.
Sawa.
Na kwa sasa basi ningempeleka moja kwa moja kwa Rita ambaye ni mwanaharakati kutoka Her Voice, na alikuwa na swali alikuwa anataka kumuuliza kamishna kutoka tume ya IEBC.
Asante sana. Daktari, asante sana kwa kufika hapa. Ningetaka kusema kuwa nilikuwa na nafasi ya kukua katika kusimamia sehemu ndogo ya ule uchaguzi uliopita, na changamoto ambazo tulizopata wakati huo ni tuliona kuwa kulikuwa na hitilafu za mitambo. Mashini za elektroniki BVR na tarakilishi hazikufanya kazi, na tulikuwa na wakati mgumu sana kushawishi wapiga kura watumie manual register kupiga kura baada ya kutumia mitambo ya elektroniki ama mashini za elektroniki kujisajilisha. Ningependa kukuuliza wakati huu mumeweka mikakati ipi kuhakikisha jambo hilo halitafanyika? Swali la pili, simu za rununu kusambaza matokeo ya kura hazikufanya kazi. Swali la tatu ni
Na labda tumpatie kwanza fursa aweze akajibu na pia wengine wakauliza.
Asante sana kwa swali lako na asante sana kwa kuisaidia tume ya uchaguzi katika 2012, 2013 kuwasaidia kufanya kazi wakati huo. Kuna mengi ambayo tumejifunza kutoka jinsi kura zilivyopangwa 2013 na kuna vitu ambavyo tumeviweka kurekebisha hizo itirafu. Ya kwanza ni kuwa ile teknolojia ambayo ilitumika 2022, 2013 elections ilikuwa haiambatanishi. Ninamaanisha kuwa ile EVID, ni EVID ndio ilikuwa inatumika kufanya identification ya kuonyesha kwa register. Ile EVID ilikuwa teknolojia, the hardware yenyewe, ile hardware yenyewe ilikuwa tofauti na software yenye ilikuwa imewekwa ndani ya kutransmit na kufanya identification. Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa sana. Tumebadilisha katika huu mwaka kwa sababu kile kifaa ambacho tunatumia ambacho kinaitwa KIMS, Ile tablet ambayo umeiona, wale ambao umepata nafasi ya kwenda kuangalia verification zenu, ambao umepata nafasi ya kuangalia register yenu, mmeona kuwa kuna tablet ndogo inaitwa KIMS. Ile KIMS moja tu ndio iko na vitu vyote ambavyo vitatumika kwenye kura. Hiyo KIMS ndio utatumia ku verify voter akija, unaweka kidole chako inaonyesha kuwa uko kwenye register. Hiyo KIMS pia ndio itatumika kuwasilisha matokeo ya kura. Kwa hivyo hakutakuwa na simu zinatumika kuwasilisha matokeo. Ile KIMS technology pekee ndio itatumika kwa kufanyia mambo ya identification ya voters na pia kufanya ile uwasilishi ama transmission ya results. Na kitu cha tofauti kuliko 2013 ni kuwa hiyo teknolojia imekuja nchini mapema. Saizi tuko na 35,000 kits ambazo ziko katika nchi yetu. Mwaka wa 2013, kama unaweza kumbuka, ulipofanya kazi, hivyo vyombo vilifika, vingine vilikuwa vinafika ile asubuhi kabla haujaanza kupiga kura. Watu ambao walikuwa wanavitumia hawalikuwa hawajaelimishwa jinsi ya kutumia hivyo vifaa. Lakini sasa tumekuwa na wakati mrefu wa kuwafunza watu kuvitumia, wafanyikazi wetu kuvitumia hivyo, kutumia hiyo teknolojia. Na tumekuwa pia na wakati mwezi mzima, wakati vimetumika 10,000 of them ambazo zimetumika kwenye verification, tumeona mahali itilafu iko na tutajaribu kufix hizo itirafu. Kwa hivyo kuna lessons ambazo tulilearn kutoka 2013 ambazo wakati tumetayarisha 2017 tumerekebisha kama mambo ya teknolojia.
Kwa ufupi naweza kuhakikishia labda kwa ndio au la ni kwamba tutaweza kuona itilafu zote katika tarehe 8 mwezi wa 8.
Teknolojia ni teknolojia, lazima niseme hivyo. Kwa teknolojia, nataka kuhakikishia kuwa sisi kama IEBC tumeensure kuwa teknolojia imeletwa nchini kabla, sio ile siku ya kura, iko mapema.
Naam.
Tumetest hiyo technology, na kama sheria inavyotuuliza tarehe 6, tarehe 9 huu mwezi tutakuwa na kitu inaitwa simulation ya hiyo technology ambayo tutatest country mzima kuona kuwa sasa pengine after tumemaliza tarehe 9 tunaweza rudi hapa tuangalie tuseme kulikuwa na itirafu gani, ni nini tutatarajia iwe mwezi wa 8, na kama hakukuwa na itirafu yoyote alafu mwezi wa 8 kuwe na shida, mtuulize basi mseme wakati tulifanya test hakukuwa na itirafu, mbona sasa kunakuwa na shida?
Muone itafanya kazi na tutaangalia mbona sasa kuna itilafu. Na Wakenya wana maswali, nafikiri ni fursa tuweze kuwapa maswali Nimrod.
Naam, bila shaka Rashid, kuna mzalendo mmoja hapa, tafadhali simama, tupe jina lako na swali lako kwa wepesi tu.
Okay, jina langu ni Jack Tony Otieno na mimi ni mmojawapo wa wale walienda kuverify kura zao. Swali langu kwa commissioner wa IEBC ni nimeenda kwa polling station yangu ya kuverify kura na nikaambiwa nilitransfer kura yangu na nilitransfer kura ndio baadaye, but nikaambiwa kura yangu haikuwa transferred. Ni kipi mnafanya kwa mikakati ya wale walitransfer kura zao ziwe venye walitransfer kutoka kaunti ingine kwenda ingine? Na swali yangu ya mwisho ni verification ni process kama imekuwa process ya auditing, ile auditing ya IEBC yenye tuliambiwa hapo awali. Sawa sawa.
Naam, asante. Kabla kujibu nafikiri nimfululize, tafadhali simama, jina lako na swali kwa wepesi.
Jina langu ni Wendo Tom, mimi ni toka katika bunge la Wazalendo. Swali langu linaenda kwa Mheshimiwa Kaparo. Unazungumza mambo ya gadget, mambo ya kamera. Hiyo pekee kwangu katika utengamano haitoshi, kwa sababu kama watu hawajafundishwa kuelimishwa jinsi ya kutengamana, hata upeleke kamera 400 hata 1000 hautasaidia, kwa sababu najua hiyo maneno itachukua muda. Sasa kuna wale watu mungefikia mashinani wangesaidia kuelimisha wananchi jinsi ya kuishi wakati huu wa kura, lakini mimi sijaona hilo jambo mkifanya. Sasa jukumu lenyu mnategemea kamera na mmekataa kuelimisha wananchi jinsi ya kuishi.
Asante. Swali lingine kabla maswali kujibiwa, tafadhali jina lako kwa wepesi.
Kwa majina naitwa Moses Odunga. Niko na swali kwa commissioner wa IEBC. Swali langu la kwanza ni, mimi najua IEBC ni kama referee kwa hii game inakuja. Inakuwaje IEBC tena inaenda kotini kwenda kukanusha ile sheria imewekwa, ili hali sisi tunaona ni wenye wachezaji ndio wanakuja na sheria, na IEBC ni bodi imetengenezwa kisheria, inakujaje kinyume ya sheria?
Asante sana. Na swali la mwisho tu kutoka mzalendo mmoja, jina lako?
Asante sana. Majina ni Jared Ogada, mimi ni mzalendo kamili na mimi ni mwanafunzi ambaye amehitimu na mambo ya Peace and Conflict Studies. Kwa hivyo swali langu zinaenda kwa mzee wetu Francis Ole Kaparo. Nataka tu kufafanua kidogo jinsi mwenzangu amenena hapa ya mambo ya uwiano. Kama mwanafunzi ambaye amehitimu mambo ya Peace and Conflict Studies, nilikuwa naona budget yenyu mingi inaenda kwa mambo ya kununua kamera. Tulikuwa tunataka tuone ni vizuri ndio tukiwa na hizo gadgets, lakini tunataka budget kubwa ikuje kwa ground, ndio wanafunzi hata wengine ambao wenye wanaweza kujitokeleza waweze kuelimisha watu ili tuweze kuishi pamoja kwa amani. Asante.
Fikiri Rashid, usukani wako.
Naam, nafikiri ni maswali mazuri tu na nafurahi sana kwa Wakenya ambao wanatumia muda kuweza kuuliza swali moja moja, angalau wengine waweze kupata nafasi ya kuuliza. Na labda nitakwenda kwa kwenu baada ya muda usio kwa mrefu. Nafikiri ni swala ambalo Francis Ole Kaparo anataka kuweza kujibu kwa sasa hivi, lakini twende mapumzikoni, tukirudi tutaweza kuuliza maswali yote ya Wakenya waliweza kuuliza na wengine watapata nafasi ya kuuliza.
Leo hii tunakukujia moja kwa moja kutoka hapa juu milimani mwa mji wa Ngong, kaunti ya Kajiado. Ajenda yetu, mada yetu ikiwa kwamba Wakenya tukienda debeni Jumanne Agosti 8 mwaka 2017 tutakuwa na uchaguzi wa amani, uhuru na haki. Hapa nina Wakenya ambao kwa kweli wamejitolea, wamekuja tayari kutoa maoni yao kuhusu hilo, na nianze tu moja kwa moja na huyu aliye hapa. Tuambie jina lako, unaitwa nani, na tukienda debeni Agosti 8, wewe kwa maoni yako uchaguzi utakuwa wa uhuru, amani na haki?
Asante sana. Majina yangu naitwa George Kanieru, na kwanza nataka kushukuru NTV kwa kututembelea hapa kwetu Ngong. Hapa ni mahali ya amani, tunaishi makabila zote na naamini uchaguzi itakuwa ya amani. Kile ningeomba Wakenya ni tuheshimu institutions, kama ni IEBC, kama ni wale watu wa uchaguzi, tukuwe na heshima, ndio hizo institutions ziweze kukua.
Wewe kwa maoni yako IEBC una imani nayo?
Niko na imani nayo. Imechaguliwa juzi. Kulikuwa na ile tashuti zamani na wakatoka. Sasa tuko na wengine. Kwa hivyo tusipowapatia imani tutakuwa wakati wote tuna complain. So mimi naamini IEBC itafanya uchaguzi wa haki na huru.
Idara ya polisi kwa maoni yako itatenda haki kwa kutopendelea upande wowote?
Unajua vile Wakenya tunazidi kukua, hizo institutions zinazidi kuwa open. Kwa hivyo hata polisi naamini wakifanya kazi yao vile inastahili na kulingana na maadili ya vile wamefundishwa, uchaguzi itafanyika kwa amani.
Shukran sana, nimpate mwingine hapa angalau pia atoe kauli yake. Wewe kwa maoni yako uchaguzi utakuwa amani, huru na haki?
Asante sana NTV kwa kututembelea hapa kwetu Ngong. Kwa majina naitwa Abdul Malik Mureu. Mimi ni opinion leader wa hapa mtaani, na kwa kweli kama vile huyo muungwana amenena, tukiangalia kwa mtazamo wetu vile ile mikakati ambayo imewekwa na serikali ya Jubilee, kwa kweli mambo ambayo tuliyaona miaka iliyopita sidhani tutayaona tena. Hapata kosa hapa na pale, pengine vurugu vurugu ama zile challenges kidogo za security, lakini hizo zitakuwa chache sana. Sisi sote tunajua ya kwamba vita vyovyote ambavyo vimetokea vya kisiasa vinakuanga ni sababu ya ubinafsi, sababu mimi najitakia. Kwa hivyo I don't care, naweza piganisha watu ili mimi nipate. Lakini
Kuna ile tume ya NCIC ile inaongozwa na mwenyekiti Francis Ole Kaparo. Kwa maoni yako imetenda haki ya kudhibiti chuki, yale matamshi ya chuki?
tunaweza sema Kaparo mwenyewe kibinafsi yeye kama muungwana twamtambua na twamheshimu na amejaribu ama amejaribu sana, lakini ile NCIC imekuwa ni kama kwa kimombo ambao tunaita toothless bulldog. Ni kama mbwa ambaye anabweka tu lakini hana meno, hawezi kuuma.
Hawezi kuma.
Sasa sisi tungependa hivi, mapendekezo yetu ni kwamba serikali tunapoelekea sasa baada ya Agosti ambapo tunajua pia Uhuru Muigai Kenyatta atarudi tena. Akirudi institutions kama hizi ziweze kupewa sasa meno ya kuweza kuuma, sio kubweka bweka peke yake.
Shukran sana mwanadada hapa pia atoe maoni yake. Kuna huyu ndugu, wewe kwa maoni yako utakuwa na uchaguzi wa amani na huru?
Kwanza naitwa Eric na ndio kutakuwa na amani, ila kile ningependa kuomba hawa seniors wetu ni nchi gani wangetaka sisi wenye tumekuja kama wadogo tupatikiwe, sababu pale watafikisha ndipo sisi wadogo tutataka kuipeleka mbele zaidi.
IEBC ndio inaongoza ule uchaguzi mkuu ikiwa chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati. Kwa maoni yako itapendelea upande wote ama wewe una imani nayo?
Kulingana na mimi, hata ikipendelea kuna koti Imesimamiwa watu ambao hawana kipendeleo chochote. So in case ipendelee, kuna koti pia. Yeah.
Shukran sana mwanadada hapa pia atoe kauli yake, tuambie jina lako, unaitwa nani, na wewe kwa maoni yako, kwenda Agosti tarehe 8 utakuwa amani, huru na haki?
Kwanza nianze kwa kusema jina langu ni Maureen Atieno na mimi ni kiongozi wa vijana kutoka ward hii hapa hivi Ngong. Na nikiongea on behalf of vijana ningependa kusema iwapo kuna yeyote ana nia yoyote ya kuharibu uchaguzi, sisi vijana hiyo sio hiyo nia yetu. Sisi tunataka uchaguzi wa amani na tunapenda, kwanza nianze na kusema hapa Kajiado North na hapa Ngong at large, sisi tumekuwa watu wa za cosmopolitan area na hatutarajii ubaya wowote ama hatutarajii vita yoyote kutoka. Kwa hivyo tunatarajia upigaji wa kura uwe wa haki na uwe wa haki na amani.
Swali la mwisho ni kwamba polisi, idara ya polisi, kwa maoni yako una imani nayo tukienda debeni?
Kwa sasa nina imani nayo kwa sababu from the past hapa kwetu, ninaongelea kuhusu hapa kwetu, hatujakuwa na mambo yoyote mbaya mbaya ambayo imekuwa ikifanyika. Kwa hivyo ninawaunga mkono na ninajua watafanya kazi nzuri.
Shukran sana, tumekukujia moja kwa moja kutoka hapa jumba la Amani, kaunti ya Kajiado. Sasa nakwenda moja kwa moja hadi kaunti ya Nairobi, jumba la KICC. Rashid Abdalla, bomba ni lako.
Naam, shukran sana Yoshua Makori kwa maoni ya Wakenya wakiweza kuzungumza kuhusiana na wanachofikiria wakati kampeni zinaendelea na kuweza kusubiri uchaguzi mkuu tarehe 8 mwezi wa Agosti. Tumeweza kuwa na nafasi nzuri kabisa Wakenya kuuliza maswali kuhusiana na wageni ambao tuko nao hapa katika KICC jumba la Aberdare, na itakuwa vyema zaidi tukiweza kuwapa nafasi kuweza kutujibia maswali. Kwanza kwako Francis Ole Kaparo, mwenyekiti, watu wanasema kwamba ameweza kutumia pesa nyingi kuweza kununua vifaa vya kunasa sauti, kuweza kuweka kamera za siri, lakini vitakuwa vina faida yoyote kama Mkenya hajaelimishwa.
Wakenya kwa miaka mingi tumezungumza mambo ambayo hatuamini. Na mimi nazungumza na nyinyi Wakenya. Semeni ile mnaamini, semeni ile iko kweli. Tumeishi maisha ya miaka 50 na kitu ya kudanganyana. Mara kwa mara mnasema tunapendana. Kwa nini baada ya miaka 5 wakati tunaenda uchaguzi mnauana na mnatukanana kwa njia isiyofaa? Kwa nini mara tunasema we are united people, na wakati wa uchaguzi ikifika mnaanza kufurusha wenzenu, mkaambia muhame pahali ambayo hawakuzaliwa? Mbona hamjafikiria kwamba hakuna jamii katika Kenya hii ambayo iko pahali moja? Hakuna jamii ambayo iko kaunti ambayo wakoloni walisema walizaliwa peke yake. Jamii yote Kenya, jamii yote Kenya wanaishi katika jamii kaunti 47 na ni haki yao kufanya hivyo.
Lakini nafikiri Francis Ole Kaparo,
Kwa hivyo fikiria sana wakati unadhulumu Mkenya ambaye hatoki kwa kaunti yako ama kabila lako.
swali ambalo wameweza kuuliza ni kwamba mmefanyaje kama tume kuweza kuelimisha Wakenya wote kuhusiana na masuala ya uchochezi na wanataka kuweza kujua mmefanya nini mbali na kuweza kununua kamera, kuweza kuweka vipaza sauti, mmefanyaje?
Kamera tumenunua wiki 2 iliyopita.
Sasa waelezee mlioyafanya.
Haya yote tumefanya mambo mengi kuwaeleza wananchi wakae salama. Tumeenda vijijini. Kumbukeni wale wanao
Ningefurahi uweze kuweka kipaza sauti karibu ndo.
kumbukeni miaka 4 iliyopita kaunti ya Marsabit ilikuwa moto kwa sababu ya vita ya jamii tofauti. Hiyo moto tulisima. Kaunti ya Mandera ng'ambo yake walikuwa moto pia kwa sababu ya furugu ya kati ya jamii tofauti. Kisumu na Nandi, na tumekuwa huko tumewazungumzia, imepoa. Kakamega kule Kabras na Wanandi ilikuweko kazi ngumu kuwaleta pamoja, mpaka hata tukatengeneza soko inaitwa Amani Market kule kule kwa Kabras, katikati ya Wanandi na Kabras. Hivyo hivyo Kerio Valley hii, Kerio Valley kati ya Wapokot na Marakwet, nimelala wiki mzima kule kujaribu kuwaleta hawa watu pamoja.
Na Ilchamus na Tugen na Pokot. And for a year they were okay. You also, kama mnaweza kumbuka, kulikuwa na ile fujo ilikuweko pahali polisi 22 waliouawa Kapedo. Hawa watu niliwapeleka Eldoret, wa Turkana na Wapokot kutoka mashinani, na wakazungumza wakaelewana, na nafikiri mambo ya Kapedo hamjasikia tena, imepoa. Wasamburu kule Baragoi na Waturkana walikuwa na shida kubwa, tuliwapeleka Nanyuki. Hiyo shida ingali iko, lakini imeenda chini. Tulikuwa na shida kubwa kati ya Wameru na Waborana huko Isiolo, na tumeleta chini.
Kwa ufupi,
Kwa ufupi, unajua iko shida moja, unaniuliza swali tumefanya nini, nikitaka kueleza mna haraka, twende breki.
manake uweze ukieleza maeneo mengi. Kwa ufupi ni kwamba je, una mbali na vile visanga ambavyo vinatokea, kuna shughuli ya kuelimisha Wakenya kutoka kwa NCIC, mbali na maeneo ambayo yameweza kuathirika na vurugu, mnaelimisha?
Ningependa kukueleza kwamba tuna mkataba na vyombo vya habari ambayo wewe mwenyewe ni moja yao, to run programs ya kuleta Wakenya pamoja na kudiscourage mambo ambayo inaweza kutufanya tukosane.
Naam.
Kwa mashule tumehusika kwa development of the new curriculum ambayo lazima ifunze watoto nationalism na kukaa kwa umoja. We participated fully in the development of the new curriculum with the Ministry of Education. Hivi leo kwa karibu nusu ya mashule, nusu ya counties ya Kenya mpaka hivi leo tumeanzisha Amani Clubs in schools, na hawa watoto tunawafunza kuishi pamoja kama ndugu wa kabila tofauti. Tumeanza pia program na wanafunzi ya kuwasiliana through the social media, kuleta majadiliano ya kuwaleta wanafunzi pamoja under the supervision of teachers, among many outreach programs that we have done and we will continue so. But let me emphasize, wacha niseme jambo hili,
Naam.
jukumu ya kuwaleta Wakenya pamoja siyo ya taasisi moja, siyo ya mtu moja, ni ya kila Mkenya, hasa viongozi wale wanataka kutuongoza Kenya hii.
Naam,
Wajibu wao kubwa ni kuwaleta Wakenya pamoja na kuhakikisha kwamba hatuna vita kati yetu. Na nawauliza Wakenya hawa na wengine, tafadhalini, hiyo ni jukumu yetu sisi pamoja.
tutalizungumzia hilo. Naam. Sisi wakati tukienda mapumzikoni pia hapa kidogo miemko imepanda, maanake mjadala unaendelea tu nje ya runinga kuhusiana na maamuzi mwaka 2017. Wananchi wanatoa sauti zao na pia viongozi wanajaribu kuweza kueleza wanapoweza kueleza. Tumeweza kuulizwa swali moja muhimu sana na Mkenya kwamba mnamo Aprili mahakama Kuu majaji watatu waliamua kwamba waliweza kuidhinisha kwamba matokeo ya urais yatangazwe kule katika ngazi za kwenye ubunge. Baadaye IEBC ikakata rufaa ikaenda mbele. Anauliza swali, nyinyi kuweza kuingilia kwa hili swala, je, hamuoni kama mnatoa ishara kwamba mnaegemea upande mmoja? Alivyouliza.
Kulikuwa na maswali mawili, kwa hivyo nitaanzia lile la kwanza ambalo liliulizwa juu ya sajili. Jinsi tumetembea katika kaunti tofauti, tumeona kuna hiyo shida. Kuna shida ambayo kulikuwa na watu ambao walikuwa wamebadilisha mahali wanataka kupigia kura, lakini katika system yetu hatujarekebisha. Sasa hivi kabla nikuja hapa, nilikuwa nina supervise watu ambao tumeweka kwenye ofisi yetu ambao wanaangalia register by constituency by constituency. Tumeita zile form zote ambazo form A na form B ambazo mlitumia katika ofisi zetu kurekebisha particular zenu. Tukasema sisi wenyewe kama makamishna tunataka tuangalie tuone vile hivyo vinafanywa. Kwa hivyo county returning officers and constituency returning officers wote wako Nairobi sasa. Tunakaa na wao, tunaangalia form by form. Tunaangalia hiyo form, jina imebadilishwa ama haijabadilishwa. Alafu tukimaliza hiyo process tutafungua ile process sasa ya SMS, ile mtandao wa simu.
Naam.
Na pia kwa internet ambapo unaweza weka uangalie uone kama tumebadilisha ama bado.
Uko sawa ama uko sawa?
Kwa hivyo nataka kukuhakikishia kuwa tutafuatilia, na pengine tukimaliza huu mkutano unaweza nipatia particular zako wewe mwenyewe, alafu nitazifuatilia mimi kuona kuhakikisha kuwa hilo limebadilishwa. Mambo ya kotini.
Naam.
Ukweli ni kuwa mambo yaliyo kotini siwezi kuyaongea kwa urefu kwa sababu sheria zetu zipo na huwezi kuongea juu ya kesi ambacho kinaendelea.
Tutakuwa tunaingiliana na
Lakini kitu nataka kuhakikishia Wakenya ni hii. Tume Huru ya Uchaguzi haina haja ya kujaribu kuharibu kura. Sisi tumekuja hapa, tumepewa hii kazi, tunajua ni damu ya Wanakenya ilimwagika, ndio sisi tukakuja ofisini. Sisi kama makamishna wapya tuliona, hata kama wengine hatuko tunaishi hapa Kenya, tuliona process ambayo ililead kwa sisi kama commissioners kuingia kwenye ofisini. Hiyo inatupatia motisha kuensure kuwa kuna transparency kwa process zote ambazo tunafanya, kuna uwazi kwa process zote tunaweza fanya. Saizi katika Bomas of Kenya ambapo tutatumia kutangaza matokeo, tumeifanya imekuwa open floor. Leo nilikuwa huko kuangalia, kusupervise, kuona kuwa hamna results ambazo zitakuwa zinapangwa kutoka mahali kwingine, sijui kutoka kwa room nyingine zinaletwa kwa room, hapana. Zitawekwa zote mahali Wakenya wanaangalia. Kuna cameras kwenye hiyo National Tallying Center ambapo watu wataangalia waone vile majibu yanakuja. Returning officer atakaa pale, results zake zitangazwe akiwa pale, na hamna results zitatangazwa wakati returning officer hayuko. Hiyo ni tunajaribu kuonyesha we're trying hard to ensure that kuna ile transparency na pia kuensure kuwa Wakenya, yani uamuzi wa Wakenya ndio sisi tutatangaza, sio uamuzi wowote. Kwa hivyo kwenda kotini ni mimi jinsi ninavyoiangalia ama tume inavyoangalia ni kuwa kila mtu Mkenya akona uhuru wa kwenda kwenye koti kama kuna kitu ambacho anahitaji kupewa more information. Pengine kama ningekuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza ningeongea ni kueleza kidogo. Kuna shida between the word declaration of results and announcement of results. Katiba yetu, katika law zetu, kudeclare, kuannounce results, unaweza announce results, lakini kudeclare unaweza kutangaza, lakini kusema huyu ndiye ameshinda, jukumu hilo zimewekwa kwa presidential elections, kudeclare, kusema huyu ndiye ameshinda kura, hiyo imepewa katika sheria, katika katiba yetu imepewa kwenye tume ya uchaguzi, kwenye mwenyekiti actually, National Returning Officer.
unaweza tangaza nguvu hizo
Na hakuna njia returning officer wetu kwenye constituency level anaweza declare aseme Roselyn Akombe ndiye ameshinda katika hii constituency yangu na Milka Moraa ndiye ameshinda katika hii constituency nyingine. Hiyo ndio difference ambayo katika sisi tulivyoangalia hakukuwa na clarity kwa uamuzi between declaration and announcement of results.
ya na kuna swali hapo ambapo umeweza kusema labda kwa kifupi ni kwamba ikiwa hiyo ndio sababu iliweza kufanya kwamba IEBC kimtazamo waende mahakamani, na leo hii tumeweza kuona kwamba kila mrengo unasema kwamba utakuwa na kituo chake cha kuweza kuhesabia kura, si tutarudi pale pale, la kuhesabia kura mnalo shida, lakini la kutangaza ndio mnalo shida.
Yeah, tumesema wazi kwa kama tume ya uchaguzi hatuna shida ya mtu yote kuwa na tallying center, na ukweli ni kuwa hiki si kitu mpya.
Naam.
Hata ma MCA wanakuwa na njia yao ya tallying center, pengine haiko Bomas, pengine haiko in a flashy place, lakini kila mtu ako na njia ya kuongea na agents wake, anamuuliza katika ile polling station nimepata ngapi, katika hii polling station nimepata ngapi.
Lakini hatari ni moja, ni kwamba kama watakuwa na namba ambazo hazitaenda sawa na zile mtakazotoa nyinyi, sasa itakuwaje
Hiyo ni hatari, ni kuwa mtu ajitangaze. Hiyo ndio, that is the importance ya transparency. Transparency requires that kama wewe ni candidate, uko na uhuru wa kuangalia, uko na agents wako kwa kila polling station, na lazima wakusaidie kuangalia zile result. Lakini mwisho, the final say, the final person mwenye amepewa katika katiba jukumu la kutangaza ni IEBC. Kwa hivyo I think kitu ambacho tunafaa kutenganisha Wakenya wajue kuwa mambo ya kuwa na National Tallying Center ya political parties, hiyo ni kawaida, hakuna kitu mpya, huwa wako nayo. Lakini kitu ambacho hatutaki mtu yeyote akuje kusema kuwa atangaze aseme sasa Huyu ndiye ameshinda hapa na huyu ndiye ameshinda pale.
kutangaza mshindi?
Napenda kuchangia kama wakili.
Hiyo ni kazi ya polisi sasa ya kudeal nayo.
Lakini kabla uchangie kama wakili, kuna swala linakuja kwako, maanake umenukuliwa ukisema kwamba upendi kuona tabia ya viongozi wakisema kwamba hii ndio idadi yetu ya wapiga kura, na tumeweza kuona kwamba mirengo tofauti tofauti inatangaza kwamba sisi tuna kura fulani, kura fulani. Wewe kimya, inamaanisha nini?
Mimi kimya.
Hatujasikia kwamba ukisema kwamba hawa wanafanya hivi wanafanya hivi, lakini ulionya. Baada ya kuonya wamekuwa wakizungumza, umechukua hatua gani?
Wewe nikwambie kitu moja. Kwanza huwezi kunikataza nitoe maoni yangu
Sija kukataza utoe maoni, nimekuuliza
kuchangia mambo taasisi yeyote ambayo inatekeleza sheria fulani ina jukumu kuhakikisha ya kwamba ile sheria ambayo inatekeleza inafahamika na taasisi hiyo vizuri, na kama kuna tashwishi kwa njia ya kutekeleza, unaweza kwenda mahakama ifafanue zaidi, na hakuna shida hapo, na hakuna mapendeleo, kwa sababu hakuna chama ama mtu ambayo anaelezwa wewe hautakiwi kuelewa vile inavyotakiwa.
una fursa ya kuchangia.
Ningetaka kufafanua hivyo. La pili, mimi nilieleza Wakenya na narudia, na nilisema kama mwananchi wa Kenya, kama mtu ambaye ameishi nchi hii kwa muda mrefu, na kwamba nimetekeleza shughuli nyingi ya taifa hii, niliona hatari ya kuendelesha mjadala ya uongo, kwa sababu wakati huo, wakati nilipotoa onyo hiyo kwa Wakenya, kulikuwa na madai mbili tofauti. Upande moja ya NASA walikuwa wanadai wako na milioni 10 wa Kenya ambao wanapigia hawa kura, lakini ujue kura inapigwa mwezi wa 8. Wale wengine Jubilee nao wanasema wako na kura milioni 12.5, na kura ni August. Hakuna kura imepigwa hata moja, hakuna hata sanduku ya kura na hakuna hata karatasi ya kura, lakini tayari wanaambia Wakenya tunajua kura yetu. NASA wanasema kura yetu ni 10, wale wengine wanasema kura yetu ni milioni 12.5. Ukijumulisha milioni 10 na milioni 12.5 ni milioni 22.5. Wale watu wamesajiliwa kupiga kura Kenya ni milioni 19. Sasa hii milioni 3.5 wametoa wapi na walihesabia wapi?
Jane Ngoiri, nafikiri Jane Ngoiri nitakupa nafasi
Na hebu kabla sijamaliza, please, kwa nini nilitoa tahadhari hiyo? Kwa sababu wanaweka kwa fikra ya wananchi ya kwamba wasipopata milioni 12.5 imeibiwa. Wale wengine wasipopata milioni 10 imeibiwa. Wala hakuna pahali kura hiyo imepigwa, hakuna pahali imehesabiwa.
tuwasikize Wakenya na maoni yao. Jane Ngoiri, upande wako.
Bila shaka Wakenya wengi, Rashid, wanasubiri kuuliza maswali. Nitaanza naye Julius tu moja kwa moja kwa swali lako.
Okay. Asante sana. Jina langu ni Julius Macharia Take, aka kijana wa mtaa. Swali langu ni kwa Madam Rose. Tunasema election is a process. It's not just a casting of the ballot. Nyinyi kila mwaka kuna kuanga na ile pesa zinatengwa za civic education. Lakini tunaonanga civic education one month or 2 months to election. Mimi sionangi hiyo ikisaidia. Nikiuliza hapa, as per now kuna verification, voters verifications kila eneo. Lakini kama kwangu Juja sub county, only less than 10% wameenda kuverify. What is that telling us? Swali langu la mwisho ni kwa
Nitakukatiza tuweze patia mtu mwingine fursa tafadhali. Swali lako haraka haraka
Swali nazo mbili kwa haraka sana.
kwa sababu ya muda.
Sawa, nitasema kwa haraka. Swali yangu ni kwa IEBC, Dr. Rosemary. Nauliza vile, je, wale wa Kenya wapiga kura ambao hawajafanya ukaguzi, hawajafanya verification, wataweza kushiriki katika kupiga kura ama ndio watachukuliwa kama dead voters?
Asante. Na mwisho tu kabisa.
Na mwisho, jina langu naitwa Enoch Magak. Nipenda kukuulizia Rosemary wa IEBC, ni kwa nini mmeamua kuwakagua wagombea wa nyadhifa tofauti wakati huu baada ya uteuzi wa kimsingi ushamalizika? Kuna uvumi kwamba mmepokea zaidi ya majina 116 ambao bado mnakagua uadilifu wao. Ni kwa nini sahihi? Ni kwa nini hamkufanya hapo awali?
Haya, Rashid, unasikia tume ya IEBC, maswali yako, uwanja ni wako sasa.
Nitajibu, nitaanzia lako kwa sababu hayo majina 106 ama kesi 106 tumepata juzi tu kutoka tume ya EACC. Kwa hivyo tunaiangalia sasa kwa sababu sasa ndio tumepewa hayo majina. Huo ni muda, lakini ndio nimesema kuwa kila lazima Wakenya waanze kuput responsibility where it belongs. Sisi kazi yetu ni kukagua na tunakagua based on information ambayo tumepewa. Sasa tukiletewa information after tumemaliza nomination process, sasa hiyo pia mtasema ni IEBC. Najua ni rahisi sana kusema kila kitu IEBC ni makosa, lakini hiyo pia mtawekea IEBC. Swali lako kijana wa mtaa, ninakubaliana nawe kabisa katika mambo ya elimu, mambo ya voter education, kuwa hatupatii wakati wa kutosha. Na sikuwa hapa kama commissioner wakati hayo mambo hiyo miaka mingine, lakini nakubaliana nawe kuwa lazima tuweke msingi, lazima tujaribu kuensure kuwa hiyo voter education imefanywa mapema. Na sasa hivi tumeanza mipangilio ya ku roll out voter education. La mwisho, hapana, sheria haisemi kuwa kama haujafanya verification hauwezi kupiga kura. Sheria yetu inakuruhusu upige kura hata kama hujaenda kuverify, lakini tunawahimiza wale ambao hawajafanya waende tafadhali waangalie, ndio kusiwe na shida ya kucheck particular zako.
Watu wa nafikiri
Unaweza ukawa na shida kama hauwezi kubadilisha majina yako ama kama kuna shida. Ndio tunawahimiza muende muangalie muone kuwa hamna shida na majina yenu.
shukran sana Rosa. Na shukran sana pia vile vile Roseline, shukran sana Francis Ole Kaparo wa Kenya ambao wameweza kufuatilia mjadala huu kutoka jumba hili la KICC hapa Aberdare. Nimrod Taabu, Jane Ngoiri na Jamila Mohamed na Yoshua Makori na wengine wote waweza kufanikisha maamuzi mwaka 2017. Tabeba msalaba, lakini muda wa kweli tukiupata juma lingine tutaweza kuwaleta wengine kuweza kuzungumza mengi kwa kirefu. Kwa leo.